Mwanamke miaka mingi sana Maimartha.
Mimi nimekuja kukufanyia interview.
No, wewe umekuja kunichimba, unajua kunifanyia interview. Listen to me. No.
Watu wanataka kufahamu.
Wanataka kufahamu nini? Kufahamu nini?
Watu wanataka kufahamu.
Tayari saluni ni ya kwangu. Wanataka kufahamu nini?
Yeah.
Mimi ni superstar, mimi ni mtu mashuhuri kama ulivyokuwa wewe, lakini wewe huna hata hapo ulipo, sio hata una nini.
Watu wanataka kujua.
Wewe ni mpumbavu. No, no, no.
Mbona?
Maimartha, acha upumbavu. Really?
Ngoja nikwambie.
Wewe ni ndugu yangu, acha upumbavu. Wakati unakuja hapa nioji kuhusiana kazi yangu.
Fei.
Hii saluni ni ya kwangu. Niwe nimeiba, niwe nimekopa, niwe bwana, niwe nimedanga, ni yangu.
Asante.
Jina langu nimelitumia vizuri.
Malizia malizia namna hii, nipo kwa Sister Fey hapa maeneo ya Mikocheni.
Samahani auntie, Boss Fey amesema uondoke.
Nipo kazini, tafadhali. Subiri namaliza.
Hapa tuna wateja tunawafanyia service, wengine hawa.
Maimartha, naomba. Hili ni eneo langu.
Unataka? Ndio.
Mimi ndo mmiliki. Humu ndani kuna wateja. Sasa hivi wako kwenye sauna wanafanyiwa massage. Wakisikia hizi kelele inakuwaje?
Fei, nimekaribishwa na wewe.
No, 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 no.
Nipo kwa Sister Fey hapa maeneo ya Mikocheni.
Samahani auntie, Boss Fey amesema uondoke.
Nipo kazini, tafadhali. Subiri namaliza.
Hapa tuna wateja tunawafanyia service, wengine hawahitaji yani hayo makelele.
Hivi humu ndani bado Maimartha, wewe. Kwani mbona unaongea taratibu?
Tafadhali.
Nenda, nenda. Maimartha, naomba.
Unataka?
Hili ni eneo langu.
Ndio.
Mimi ndo mmiliki. Humu ndani kuna wateja. Sasa hivi wako kwenye sauna wanafanyiwa massage. Wakisikia hizi kelele inakuwaje?
Fei, nimekaribishwa na wewe.
No, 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 no. Just go. Nimekukaribisha mwenyewe lakini no, nenda, nenda. Nenda, nenda ndugu yangu.
Basi usiniguse.
Nenda.
Wewe usiniguse.
Huko kwenye eneo langu nisikuse tena.
Patanuka hapa, usiniguse. Yaani wewe kaa mbali na mimi.
Hey, Maimartha, kwani kama hujui? Tumetoka mbali lakini nitakufanyia kitu kibaya ambacho hutokuja kukinani, nakwambia.
Wewe usiniguse.
Please. Sitaki.
Nimekuja hapa, mimi nimekuja nimepiga simu kabisa kwa Fey na amenikaribisha hapa. Lakini inavyoonyesha kuna maswali yangu yamemkera, kitu ambacho kwa hali ya kawaida naona kabisa jela bado inamuita Fey. Unajua mwisho wa siku mimi ni mwandishi wa habari na haki zangu na haki ya kuhoji kama mwananchi, tena kumhoji mtu yoyote yule. Kwa nini yeye aone kwamba ni jambo kubwa sana yeye kuhojiwa? Yaani kisa kikubwa ni kutaka kujua mimi hii saluni amepata wapi pesa? Fei ninavyomjua mimi, Fei mchovu kiasi bwana. Basi ndio hivyo, labda kajituma, na sisi tunashukuru Mungu, lakini sio kukasirika. Unajua mtu anapokasirika unapata maana nyingine tofauti. Anyway, mtazamaji, naomba nikuombe samahani kama kuna mahali umepata usumbufu. Lakini wiki